The life of refugees is just but a life of like other citizens. If it's not something nice to hear, nice to listen, or even something nice to watch. I will take you through a journey of the Dadaab and Kakuma refugee camps, where there are citizens from other countries and even the citizens from this country. What they are going through is not really the life someone is worth to live. This election period and other seasons, there are a lot of lives and cry in the refugee camps. I will take you through to the end, and you will learn to know that the refugees are citizens, but they are having less privilege in the life they are living.
Dadaab and Kakuma are the largest refugee camps, having close to half a million settlers from different regions in the country. The longest worry remains to be the livelihoods of the refugees when the government decides to close the camps, and from the business people to the informal settlers, the cry of government resettlement is high because the cry is being said the settlement is permanent home for other number of people living there from South Sudan, other countries like Ethiopia, DRC, and others living in Kenya without knowing their home.
Sasa maneno kama hii, kama sisi nasikia mbaya sana. Yaani sasa hii duka tutafanyaje for example?
Tunasema asante kwa nchi ya Kenya na izidi kuwa na moyo mzuri kama huu na izidi kutulea na izidi kulea. Na sisi wakimbizi hatuna budi ama hatuna kitu kupangamiza kusema tunaweza kataa kulingana. Sisi ni mzigo kwa UN pamoja na serikali, wakituamulia tufanye nini ama tuende wapi ndiko tutaenda.
Na hatuna mahali ya kurudi kwetu tu, chenye kimetutoa na mpaka saa hii kiko ni shida na ni mauaji ilitufikia. Sasa si tunaomba serikali ya Kenya na UNHCR iweze kusikilizana, waangalie kisi sisi wakimbizi tusikwendi kufa bure tu tena.
Education remains to be faced by a myriad number of challenges, and settlers cry for their help from the government because when the closing of the camp takes effect as the government is directing, then a challenging factor and a cry being led high by the people living there will affect directly education of their children.
Hawana pesa ya kulipia watoto wao secondary za shule, ambaye tuna benefit kupitia hii shule za refugee camp. Na pia kama hapa hivi Kakuma tunapata ajira kupitia hao pia wakimbizi, kwa sababu bidhaa zetu tunazipeleka pia kuziuza huko.
Sisi tuliishi na hawa watu miaka 30, tulikuwa pamoja 30 years, tulikuwa pamoja. Tumeoa wasichana yao, wameoa ya yetu, tumeshikana hivi kama mkono.
As we have seen from the business community to the learning fraternity or to the local citizens, the refugee people living in the Dadaab and Kakuma camps and even other camps in the country, it is seen that the life is not just but a life being lived, but a challenge inside the living life. Daniel Sito, NEYOLO Live.